Sisi ndo tumezindua hamasa yetu kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi na mechi ya usoni ya dabi ya Kariakoo. Yaani anaposema dabi ya Kariakoo maana yake tarehe 8 mwezi wa 8 tuna mchezo mgumu dhidi ya Simba, kwa sababu Simba ni watani zetu. Mpira ni mchezo wa namba. Kuna muda tuliwaadhibu kweli msimu uliopita goli 7 mechi 2. Kwa hiyo watatoka huko waliko, na ndio maana wanacheza mechi za kirafiki kwa kujificha. Maanake kwamba wao kuna mtego ambao wametuwekea, lakini kwa sisi ambao tunafahamu hizo dabi tutaruka nao katika mazingira yote, lakini niwahakikishie tarehe 8 mwezi wa 8 ndio tunakwenda kuzika kabisa ile dabi ya Kariakoo. Yaani tunaivunja kabisa, wanabaki tu ile bana Simba habari bwana, Yanga habari bwana. Wanajua kuna Yanga kuna Simba, lakini utani wa Simba na Yanga tunakwenda kuuvunja tarehe 8. Sasa kuna swali la pili ambalo umeniuliza kuhusu taharuki ambayo imetokea jana. Of course mimi ni mwanachama mwandamizi ambaye nimepitia changamoto kipindi cha nyuma hapo, na najua timu yetu sasa hivi iko nafasi ya ngapi Afrika, na kwenye quality ya wasemaji au idara ya habari quality yake ikoje. Kwa hiyo unapokuja kutuletea surprise ya namna moja au nyingine, lazima hii inagusa baadhi ya watu. Mimi kwenye DM yangu ya Instagram message ni nyingi mno kiasi kwamba nilishindwa hata kujibu, kwa sababu ilikuwa ni kama ghafla, kwa sababu muda huo huo tulikuwa na hali, muda huo huo tunamaliza na hali dakika hizo 15 20 ndio linatokea ile la kutokea. Kwa hiyo ukiwa kama binadamu ambao tumeumbwa moyo na nyama tunazo na damu na maji yanatembea, lazima upate taharuki. Lakini nishukuru sana rais wa klabu ya Yanga kwa sababu ni mtu makini mno. Katika watu ambao wanapita kwenye peji zetu kuangalia ni rais wa klabu ya Yanga. Kwanza nimshukuru kwa hilo, kwa sababu ukiangalia likes anazozifanya, saa nyingine anakuja na komenti. Yeye ni rais wa watu na ni rais kijana, na ndio maana Yanga tumemwamini, tumemweka pale atupishe nchi ya ahadi. Naye anaweza. Kwa hiyo kwa kufanya vile, kumuona Haji Manara na Ali Kamwe wamekaa sehemu moja, ndio maana ukiangalia kwenye peji ya Frank Yanga nimesema asante Mwenyezi Mungu. Asante Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye Mungu ndo ameamua hivyo hivyo. Lakini tunaenda kwenye hatua ambazo wale alizozipiga. Kwanza hali aingie, alivyoingia hali watu wakasema oh, huyu bwana huyu hivi, umeshaelewa. Lakini hali kaonyesha profile kubwa kiasi kwamba hawa wametofautiana. Yaani Haji Manara ni mwingine na Ali Kamwe ni mwingine, lakini wote tunaipambania nembo ya Young Africans. Kwa hiyo mimi siwezi kudoubt chochote ambacho kinaamuliwa na viongozi wangu. Mimi siwezi kudoubt. Sana sana ni taharuki kwa wale mashabiki wengine wako mikoani, mbona iko hivi, mbona iko hivi. Lakini yote ni maisha, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja, hatuwezi kugombania vitu.
Haji Manara kurudi Yanga kumekuwa na maneno mengi sana kwamba itawezekanaje Haji Manara kufanya kazi kwa urahisi na Ali Kamwe ambaye tayari miaka hii miwili ameweza kujipambanua yeye ni nani. Unafikiri wasiwasi wa watu wengine kuhusu Haji Manara na Ali Kamwe kufanya kazi ni sawa sawa?
Hao ni watu wanatugombanisha tu kwamba labda mimi na Godi Yanga au mimi na Jimmy Kindoki au mimi na Daudi Yanga tunaweza tukawa tunashabikia timu moja tusitofautiane. Sawa? Haji na Ali, hayo ni majina mawili tofauti. Profile ya Haji Manara ni maisha yake, profile ya Ali Kamwe ni maisha yake, lakini wote wanajenga nyumba hii moja. Haji Manara yeye alifungiwa miaka 2 kama unakumbuka. Sawa, adhabu yake imefanya, adhabu yake imeisha. Lakini kitengo hicho klabu kama klabu kilishaweka mtu mwingine. Sawa? Kwa hiyo hili zoezi lazima tuwaachie viongozi, wao ndo wangeamua bwana ilipi ambalo linawezekana, lakini wote kwa sababu sisi wote ni Yanga, wote tunawahitaji kwa ajili ya kutengeneza profile ya timu yetu. Wote tunawahitaji tuende nao kwa sababu ni watu ambao ni makini. Kwa mfano ukisema Haji ana maisha yake, hakuna mtu ambaye hajui. Ali Kamwe naye ana maisha yake, hakuna mtu ambaye hajui. Hivyo vyote viko wazi, na niwahakikishie kwa kutumia profile hii ya hawa watu wawili, tukijumlisha na mashabiki ambao tunajielewa kama sisi, hii Yanga tunakwenda kuifikisha nchi ya ahadi. Yeah.
Kwenye press ya Manara alisema hawezi kuwa Ali Kamwe hawezi kuwa bosi wake. Tulisikia hiyo, sio swala la kuhadisia, tulikuwepo.
Swala la mabosi hilo ni issue nyingine. Na swala la profile ya Haji na profile ya Ali ni vitu vingine tofauti. Sasa mimi uniambie bwana nisifanye kazi labda na Daudi Yanga, sawa? Au nisifanye kazi na Godi Yanga, sawa? Lakini wote nirudie tu, tunajenga nyumba hii moja.
Na bosi wetu ni huyu mmoja, ni Young Africans. Sawa, hayo mengine ni mambo tu ya propaganda huku na kule, mara huku kafanya hivi, lakini kwa mimi siwezi kuingia kwenye propaganda hizo. Niwaambie tu mashabiki wa Yanga, timu yao iko imara, na ni wakitaka kujua timu yao iko imara, tarehe 8 watashuhudia kitu kikubwa kizito pale uwanja wa Taifa.
Haji Manara ni nani Yanga?
Naam?
Haji Manara ni nani Yanga?
Alikuwa msemaji wa Yanga.
Sasa hivi
Sasa hivi ndio kafunguliwa, alikuwa amefungiwa, sasa hivi kafunguliwa. Klabu itaamua imweke kwenye katika kazi gani nyingine. Wataamua hao klabu kwamba sasa hivi akae nafasi gani. Lakini ukituma profile ya Haji kwenye swala la usemaji kwa kipindi kile alifanya ya kwake, na sasa hivi Ali amefanya ya kwake. Kwa hiyo unalinganisha profile hapo. Unalinganisha profile hapo.
Wanasema timu inakuwa na wasemaji wengi kuliko wachezaji.
Timu haiwezi kuwa na wasemaji wawili, msemaji ni mmoja mpaka sasa hivi, kwa sababu taarifa bado hatujapata. Mpaka sasa hivi nakubali kwamba Ali Kamwe ndio msemaji wa Yanga mpaka sasa hivi. Ali Kamwe ndio msemaji wa Yanga. Mpaka tamko la klabu litakapozungumza, labda Ali Kamwe hapo mimi ndio naweza nikazungumza nikajadili haya mambo ambayo mnaniuliza.
Kuna hili leo tulizungumza na Kisugu leo. Kisugu akasema kwamba bwana Batari shida ishaingia pale. Kuanzia kwa mzee Magoma laibuka na ile la Ali Kamwe, tafasiri Yanga atakuwa na msimu mbaya sana. Unamwambiaje Kisugu?
Kisugu ni mjibu tu. Kisugu ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Aache ti maneno maneno ambayo hayapo kwenye tasnia hii ya michezo. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa namba, kiasi kwamba profile yako ya kikosi kikiwa kibovu, kila mtu anajua msimu huu mimi ni Man U. Lakini kwa msimu uliopita Man U ilifanya vibaya, ndio maana nikaona mimi nisipambane kuifuata kama zamani nilivyokuwa naifuata. Nimebaki kidogo, lakini mimi ni shabiki wa Man U. Kisugu hawezi kuambia mashabiki wa Simba ukweli kwamba Simba ni mbovu, kwa sababu kule ukizungumza ukweli kuna fimbo wanatembea nayo. Kuna mtu mmoja anaitwa nani yule anatembea na fimbo. Kisugu nao anaogopa kuchapa fimbo. Lakini pia nimwambie Kisugu, Ali Kamwe hachezi mpira, Haji Manara hachezi mpira, Mzee Magoma hachezi mpira.
Kidhi kile ambacho mlikuwa mnakitarajia kutoka kwake Prince Dube.
Sisi kama Yanga tumemhitaji Prince Dube miaka miwili mfululizo. Tumekuja kumpata msimu huu. Hilo ni swala la kumshukuru Mungu, kwa sababu tulikuwa tunataka striker ambaye anaendana na striker ambaye amefanyaje, ameondoka Mayele. Sasa ukimwangalia Dube kila kitu anacho. Alichokuwa amekosa Dube ni timu ya ushindani, kiasi kwamba yeye anatafuta watu ambao wana vibe muda wote, watu ambao wana safari. Sawa? Mchezaji lazima uwe na ndoto. Mchezaji ukiwa na ndoto ya kuitwa kiungo punda, huo ni umaskini huo. Lazima mchezaji uwe na ndoto za kubeba medali, kubeba makombe, kitu ambacho mpaka sasa hivi Dube sasa hivi anashiriki. Sasa hivi kabeba kombe kutoka South Africa, kuchukua kombe pale kwa vilabu vya pale, kuileta Tanzania. Tumeishusha thamani ligi ya South Africa.
Kwa Prince Dube ni mrithi sahihi wa Fiston Kalala Mayele.
Wanaendana, type hizo zinaendana, kwa sababu kuvaa viatu vya mtu leo hii nikikwambia mtu ambaye avae viatu labda rais wa klabu yangu, mtu aje avae viatu, kuna kitu ambacho kitakosekana, umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme kwa pale ambako aliko sasa hivi, tunashukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu inacheza mpira mzuri na inaonyesha thamani, ina kiu ya mafanikio, na hata wachezaji ambao wapo wanatamani kufanya jambo lolote kwa Afrika hii. Na ndio maana mimi narudia tena pale pale, timu ya kwanza ambayo inaweza kuleta ubingwa wa Afrika hapa ni Yanga Africa, hao wengine wapite huko. Yeah.
Tarehe 8 ngapi? Tarehe 8 ngapi?
Tarehe 8 ilivyojisoma, tarehe 8 mwezi wa 8. Wasipokaa vizuri zinakuja hivyo hivyo tarehe 8 mwezi wa 8.
Asante.
Asante.
Mara